Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Malenga Wetu TV? Leo nipo kituo cha SGR hapa, SGR hapa mjini Posta. Niko na safari naelekea zangu Dodoma. So ungana nami mpaka mwisho. Naitwa Navigator Chinduli. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kama unavyoweza kuona SGR ni kama vile ni kama airport tu, ni kama airport. So nimeshatoka kwenye check in pale, ya kwenye check in sasa hivi naingia kwenye naenda juu kukata kuprint tiketi. Ya, ni kama airport fulani hivi, ni unyama sana. Lazima Watanzania kidogo hapa tujivunie kazi nzuri iliyofanywa na serikali kuanzia the late JPM mpaka waliopo sasa ambao wamefanikisha hili. Utakuja kuona huku ndani kuna maduka Oraimo, kuna migahawa na mazagazaga mengine, so unaweza ukaona hapo. Ya, sasa ngoja tupande juu uweze kuona. Ya, leo naelekea Dodoma. Oh, hizi hapa ni excavator, sijui elevator tunaziita, zitatutoa ushamba hizi hapa. So unaweza ukaona vipi zinaonekana. Ya. Yep, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike ili uweze kuona maudhui mengi zaidi kutoka kwangu. Unaweza ukaona hapo kuna Voda Shop, kuna Voda Shop, ya, kuna maduka ya Airtel yamefunguliwa humu. So huduma nyingi zinapatikana hapa. Ya, huduma nyingi zinapatikana. Ya, ni tunaweza tukasema ni kiwango cha hapa ni Tigo wanakuja hapa na wao ama Yasi sasa hivi. Naweza nikasema ni kiwango cha airport kabisa ya hii SGR. So Watanzania ni lazima tuweze kujivunia hii SGR kwa sababu ni kitu ambacho kizuri sana, si tu Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Kuwa na usafiri kama huu ni jambo la kujivunia sana. Unaweza ukaona namna gani panavutia. So lazima tuitunze, tuilinde na tuithamini. Hapa nakupeleka na kuonesha tu tour kabla hujaingia katika treni yenyewe. Ya, kuna mikahawa humu ndani unaweza ukaona, kuna maduka, unaweza ukaona, yani ni unyama, yani kama airport fulani ama kama Manhattan ama Massachusetts. Yeah, so unaweza ukaona. Yep, unaweza ukaona. Yani ni kitu kimoja kizuri sana ambacho tunatakiwa kujivunia sana, sio watu kukaa mitandaoni na kuanza kuponda, kuongea hili na lile. Badala yake inatakiwa tuipe nguvu serikali iliyopo madarakani na kutoa mawazo mazuri sana. Yeah. Bwana, mi leo naelekea zangu Dodoma, nikaona sio wakati wa kupanda basi sasa hivi. Ngoja ni experience. This is my first impression. Yeah, this is my first impression. Tupo katika hizi ngazi za umeme hizi hapa, sijui zinaitwaje, lakini unaweza ukaona namna gani pana sound. Yep. So ni unyama sana. Yeah. Ni unyama sana. Yep. So twenzetu nikatoe tiketi yangu pale kabla bado mambo hayajawa mengi. Yeah. Yep. Unaweza ukaona mwenyewe naingia kwenda kutoa tiketi hapa. Yep. Daraja langu mimi ni la economy, I think. Yeah. Economy. Naangalia pale itakuwaje. Yep. Ngoja tuangalie Angalia hapa, ngoja niendelee kukupitisha hapa na pale uweze kuona hapa na pale. Yeah. So ni unyama sana, ni unyama sana maeneo haya. Yeah. Sehemu za kupumzika zipo unyama sana. Yeah. Ngoja tuone hapa inakuwaje. Yes. Panavutia kwa kweli, panavutia. Ni pazuri. Salama.
Mbona unarekodi muda mrefu sana?
Inatosha. Yes, mtazamaji wa Malenga Yetu TV, so sasa hivi ndo tunaingia kama unavyoweza kuona kitabu changu cha Ng'ombe wa Maskini na hadithi nyingine nacho kinaenda ku experience the first impression in SGR train. So twenzetu tukaone. Bewa langu ni namba 12. Yeah, ni namba 12. So ungana nami mpaka mwisho nikuletea hadithi yangu hii. Hichi kitabu changu hichi jamani, nimeandika mwenyewe, ni cha hadithi fupi.
Tangazo: Abiria aitwaye Nuru Lingo, abiria aitwaye Nuru Lingo, umedondosha tiketi yako.
Yep. Yes, unaweza ukaona.
Abiria aitwaye Nuru Lingo, umedondosha tiketi yako.
Unaweza ukaona. Ya, kitabu changu hicho hapa.
Tunaomba ufike ofisi ya kuhifadhi mizigo kwa ajili ya kuichukua tiketi yako. Abiria aitwaye Nuru Lingo, umedondosha tiketi yako, tunaomba ufike hifadhi ya mizigo kwa ajili ya kuichukua.
Bewa langu ni namba 12. Yes. Ni namba 12. Ya, ni mbele kabisa. Namba 12 ni mbali kabisa kule. Ya, itakuwa huko. So ungana nami mpaka mwisho, nitakuletea safari hii kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma. Yep. Naitwa Navigator Chinduli. Yes, kama yes, so ndo naelekea hapa bewa namba 12. So ungana nami nitakuletea hadithi hii, simulizi hii ama safari hii mpaka mwisho kabisa. Yep. Ya, naelekea Dodoma. Kama unavyoweza kuona, hii ni view ya bandari ya Dar. Yep. So kazi kubwa sana imefanyika. Ya, ngoja niwahi kidogo, mambo yasiwe mengi. Cha msingi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Ehe. Ya, leo niko kwenye SGR. Inawezekana ikawa ni makondo wa kwanza kupanda SGR. So you can see the view of the Dar es Salaam cities. Ya, hii ni bandari. Yep. Hapa ni 0 kilomita tunapaita. Unaweza ukaona. Hapa ni 0 kilomita. So twenzetu, mimi niko namba 12. Yeah. Cha msingi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Ehe, ungana nami mpaka mwisho wa safari hii. Nitakuletea safari hii mpaka mwisho kuelekea Dodoma. Yeah.
Hatushangai. Sema.
Hapana, hujatokea. Yes, shaingia kwenye treni. Yes. So you can see, unaweza ukaona namna gani iko comfortable. Hapa tuko kwenye daraja la kawaida tu. Economy. Aha, daraja la Magufuli, la raia wa Magufuli.
Au wazalendo.
Yeah. La wazalendo, daraja la wazalendo unaweza kuona view ya jiji. Hapa ni 0 kilomita. Unaweza tukapaita. Yeah. So baki nami mpaka mwisho kabisa, tukifika Dodoma. So you can see, unaweza ukaona
Safari ya kutoka ikaishia
namna gani inafanania. Unaweza ukaona hii footstep, foot nini hizi hapa za kuwekea, sehemu ya kuchajia simu, sehemu ya kuchajia simu hiyo hapo unaweza ukaiona. Kwa hiyo kama tuko Manhattan ama tuko kama tuko wapi katika zile treni za Amerika, Seattle, Manhattan.
tuko chini.
Yeah, ni naweza tukasema ni experience nzuri sana. Hapo ni pakutoka, huu ni mlango. Yeah. Bado hatujaanza kuondoka. Bado hatujaanza kuondoka. So ungana nami mpaka mwisho niweze kukuonesha vipi inafanania.
Nauza shilingi 5,000.
Humu ndani kuna unyunyu, kuna ubaridi wa hali ya juu. Hamna joto. So tujitahidi kuweza kupata hii experience. So you can see,
Moja tu ya heshima.
unaweza ukaona uzuri wake. Hii ni treni.
Wafanyabiashara wadogo wadogo. Ordinary.
So jambo la kuzingatia wakuu, mkiwa mnataka kutumia usafiri huu ni kuzingatia muda, lakini pia masharti yake.
Maana masiara.
Hautakiwi kuzidisha mzigo kilo 25. Unaweza ukaona hautakiwi kuzidi kilo 25. So yani inatakiwa usafiri easy normal. So unasafiri kama unahama.
Kingedere.
Yeah. So bado hatujaanza kutoka. Safari itaanza na dakika 55. Yeah.
Bora tungekuwa tumekaa hivi. Hapa ni hivi. Lakini hivi unajua kama
Unaweza ukatumia hii hapa kama una stuffs fulani fulani. Unaweza ukaona unaweka laptop hapa, chips, sijui nini, mazagazaga, unaweza ukaweka hapo.
chips zako maharage
Kwa mfano kama mimi mtu wa naweza nikasoma kitabu changu hapa, unaweza ukaona. Yeah, so ni unyama sana. Ni unyama sana. Kwa hiyo jamani, tusiihujumu.
kitu
Bidi tuitunze.
Habari za jioni, ndugu abiria. Kwa niaba ya shirika la reli Tanzania, dereva wetu Andre Lazaro na wafanyakazi wote, tunapenda kukaribisha katika treni yetu yenye namba za usajili 1034 inayokaribia kuanza safari yake kutokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma kupitia Pugu, Soga, Ruvu, Ngerengere, Morogoro, Mkata, Kilosa, Kidete, Gurwe, Igandu.
Nataka kwanza kuondoka sasa hivi, unaweza ukasikia hapo.
Muda wetu wa safari unakadiriwa kuwa masaa 4.5.
hiyo si express,
Tafadhali hakikisha mzigo wako umehifadhiwa sehemu ya juu ya kuhifadhi mzigo.
lakini nauli yake pia kubwa sana.
Hakuna mzigo utakahifadhiwa katika njia au milango yote ya dharura. Uvutaji wa sigara hautaruhusiwa muda wote wa safari. Asanteni kwa usikivu wenu, karibuni sana.
Yes, pia hauruhusiwi kuvuta sigara ukiwa humu, wala marijuana ni prohibited strict.
Dear passenger, on behalf of Tanzania Rail Corporation, driver Andre Lazaro and all the crew, we would like to welcome you on board.
Unaweza ukamsikia hapo instructor huyo.
Our train number is 1034, which is about to departure from Dar es Salaam to Dodoma via Pugu, Soga, Ruvu, Ngerengere, Morogoro, Mkata, Kilosa, Kidete, Gurwe, Igandu. Estimated travel time is 4 hours and a half. Please ensure that your luggage is stowed in the overhead compartment.
Tutatumia saa 4:30.
No luggage should be placed in the aisles or at any emergency exit.
Kwa hiyo saa 1, saa 2, saa 3, saa 4:30 tutakuwa tuko Dodoma.
Smoking is forbidden for entire duration of the journey. Thank you for your attention. Welcome on board.
Yes, ni komentie hapo, unaonaje? Unaionaje treni hii? Je, inafanana na ile ya Kenya au tumewaacha? Tuniandikie hapo. Yes, tuendelee.
Slow, okay,
Yes, tumeanza kujiongea mdogo mdogo, tunaiacha Dar es Salaam.
Dar es Salaam
Sijui kama unaona hapo
kwa mbali
kwa mbali jiji tunaliacha.
hapo naona
Unaweza ukaona view ya bandarini. Yeah. Ni usiku, tunaondoka usiku, so nadhani utakuwa unaona kwa tabu kwa sababu mwanga una reflect kwenye kioo, lakini ndio tunaanza mdogo mdogo, 0 kilomita kuitafuta Pugu, Ngerengere, Pugu, Soga, Ngerengere, Ruvu, Morogoro ya Kilosa mpaka Dodoma. Yes, unaweza ukaona tumeanza kuchanganya. Yeah.
angalia
Yes, safari imeanza. Safari ni hatua. Yeah. Unaweza ukaona kwa mbali kule, unaweza ukaona kwa mbali kule Ilala hiyo, unaiona Ilala? Tushafika Ilala hapo bado.
bado bwana, tukiwa tuanze tufike Tazara
Ilala ndo hii, unaweza ukaona, si unaona hapa Kamata, Kamata unapaona pale pale ni Kamata na haina mtetemo, unaweza ukaona Kamata foleni ile pale, watu wa Kigamboni. Haina mtetemo, unaweza ukanywa hata ukanywa chai na msunguo usikuunguze.
usikuzungua.
Unaweza ukaona hiyo ndio mandhari ya usiku Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Treni ya zamani, kilomita hii treni ya zamani. Ile chini kama umeweza kuiona pale ni treni ya zamani ile, sio kama unaiona treni ya zamani. Ya mdogo mdogo tunaondoka.
Ingekuwa mchana ingekuwa nzuri kweli.
Muda kurudi nitakurudi mchana.
Kweli
unarudi
Ijumaa, I think Ijumaa.
shakata hujakata? Kate mapema.
Nataka nifanye
Mapema mapema.
lakini sitaki kurudi kwa basi. Hata kama nikichelewa bwana ni Jumatatu. Hapa jamani Buguruni unaweza ukaona Bakhresa ile ya Buguruni.
Hapa giza.
Giza hapa, giza hapa. Tushaingia Vingunguti huko Uswahilini, hamna taa. So unaweza ukaona
Hamna mwanga.
hamna mwanga. Kwa hiyo safari yetu ni ya usiku kama nilivyokuambia.
Sasa umeona matreni mengine
Hapa kuna zile kuna
hapa ni wapi? Karume.
Karume.
yale.
Ah, ya.
Hapa Karume.
So Vingunguti hapa.
Hamna. Wewe Vingunguti pale
wote bado.
Chuma haijachanganya pale.
Bado.
bado kabisa, hapa ndio mwaliko kabisa huko.
Kwa hiyo ile flyover pale ya nani VETA.
Eh,
Ah, Magufuli alikuwa ameona mbali sana.
sana.
Ya, kongole kwa late JPM. Huu ni mradi mkubwa sana kwa Afrika Mashariki, ni wa pili. Sisi ni wa pili, wa kwanza ni jirani zetu Kenya.
Na Kenya wanadharau ya kwao kuliko hii.
Na Wakenya always wamekuwa wakirespect hii. Watu wengi sana rafiki zetu wamekuwa wakifanya vlog katika treni hii, tofauti na ile ya kwao. So ni kazi nzuri ilifanyika kwa the late JPM na waliobakia.
Unahangaika.
Nataka nijue kila kitu.
Ah, una nani?
Viti havilali.
Uje uende.
Hii viongozi nyinyi mara yenu ya ngapi kupanda?
Mara ya kwanza.
Kwa hiyo sisi hapa wote jamani ndio for the first impression. Sasa hapa ndo Buguruni, unaweza ukaiona Buguruni hapa.
Hapo sawa.
Pale kidogo nilichanganya. Hilo ni kona jamani.
Nakula kona.
Inakula kona inakula.
Hapa ni Buguruni.
Kila kona kumbe inalala kwa.
Eh.
Afu iko juu bado unajua.
Ni ya upande wa kulia sambamba na uelekeo wa safari yetu.
So sasa hivi tupo
Dear passengers, our next stop is Pugu Station.
Pugu sasa hivi.
Please ensure you have all your belongings with you before disembarking the train.
Pugu tunaendelea kuitafuta Morogoro.
The doors for disembarkation are located on the right side in the direction of our travel.
So endelea kusalia nami hapa mpaka mwisho, nitakupeleka mpaka Morogoro. Yeah. Yes, kwa sasa hivi sasa tunaingia Pugu, kituo cha Pugu. Yeah. Tunaingia Pugu hapa, kituo cha kwanza kutokea 0 kilomita. Na sisi tumetumia kama dakika 10 labda. Dakika 10 fika Pugu. Unaweza ukaona.
Na hii kitu haichaji, badala ya kuchaji inanyonya.
Yeah. Hizo treni zingine hizo hapo.
Usiniambie hivyo nikazima data huko.
Sio USB, sio kwa sababu ya USB.
Badala ya kuchaji inapunguza. Shida ni nini?
Unaweza ukaziona treni zingine hizo hapo ambazo hazijaanza safari. Kuna seti ya EMU, double decker ipo hapo na zingine.
Ile mchongoko.
Mchongoko ndo EMU, alafu na nyingine ya gorofa ipo hapo hapo, sema kwa sababu usiku
Hivi ipo ya ghorofa.
Ile MSGR, kuna nyingine inaitwa MSGR.
Ile ya kawaida MGR ni treni ya kawaida, maana yake ni meter gauge railway, alafu SGR ndio standard
Mm.
railway. Standard gauge railway ndio hii tulokuwa ile
Na hii hapa pili, hii ambayo imepaki.
hizo kama hii ndio. Kuna nyingine hapo EMU,
Mm.
kuna nyingine ile double decker sijui inaitwaje kwa kitaalamu, na vingine kama hivi
Hiyo double decker ina maana ina ngazi.
ina juu na chini ya.
Hiyo sijaisikia hiyo.
Ipo hapo imepaki.
Bado haijaanza safari.
Yes, tuko Pugu hapa, kituo cha Pugu hicho hapo. Unaweza ukaziona zingine hizo zimepaki hapo.
Hapo ndio limesimama.
Hivi vichwa vingine vimepaki hapo, nadhani unaona.
Hapa ndiko kituo kikubwa hiki.
Yeah, kituo cha Pugu hicho hapo.
Mm.
Enjoy safari hii na sisi.
Hiyo
Ni usiku jamani.
kwa hiyo vichwa Magufuli Majaliwa alienda kuvikagua huko sijui wapi Israel sijui.
Hivi vichwa
Mm.
vingine vinakuja
Wakati anavikagua sijui alikuwa anatupigia picha.
Mm.
Japani, sijui Korea, Hyundai.
Kwani Korea
Sasa ndo hivi hapa.
Wengine wanapanda.
Kumbe haijajaa
Ah, wengine si wanapandia hapa.
Nafasi bado zipo.
Kwa hiyo pale tungekuwa tumekata ya kuanzia Pugu
Utakiwa kama ni Pugu kaanzie huko. Ni kuionja.
Unaweza ukaona ndo tunaondoka mdogo mdogo hapo.
kama kipindi kile nanili.
Kumbe alisimama muda mrefu
Pugu hiyo hapo. Hasa kipindi kile ilionekana kuna watu wengine wanafanya ubadhirifu, hawashuki. Umeona ile alipost hadi miradi
Eh, kwamba wanaenda mpaka Morogoro.
Hawashuki kabisa mpaka njaa iwaume.
Hawashuki. Wale sasa ndo walikuwa wakukatwa masikio wale. Zile damu chafu. Dada amelipa buku kwenda kufika Morogoro.
Hata kwenye mwendokasi kipindi fulani watu hawajashuka,
Ilikuwa bure.
Eh bwana.
wanashinda humo, inaenda kote inazunguka, wanasema, mbona huyu hashuki?
Eh,
Mpaka wakamshtukia mtu, oya wewe, mbona tulikuona umepanda Moroko, tumeenda sijui Kimara,
Kwa kawaje?
kila sehemu yumo,
tumerudi Kariakoo, humu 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 tu.
kila msela yumo. Yes, kweli kweli.
Ni porini.
Huku ni polini, hatuwezi kuona, hatuoni chochote.
Hata huoni hata chochote.
So unaweza tukaondoka, inaondoka hivyo mdogo mdogo, unaweza ukaona ndio tuko Pugu hiyo.
Ukiangalia unaona cha ndani.
Ya, tuko Pugu kama unavyoweza kuona abiria wale watatu wamepanda. Kinachofuata nahisi ni Soga.
Naenda Ngerengere Soga.
Soga.
Kutoka Soga naenda Ngerengere.
Baada ya Soga Ruvu. Ruvu, alafu ndio Ngerengere. Ngerengere ndio Morogoro sasa. Baada ya Ngerengere Morogoro. So usiache like, comment, share na subscribe. Yeah. Unaweza ukaona namna gani pako pasafi. Unaweza ukaona namna gani pako pasafi.
Huku ni kama hichi.
Chuma inaondoka.
Halo? Poa, nilikutumia hiyo namba eh? Mbona mimi nawasiliana naye? Eh, kwani si nimekutumia hiyo namba yake?
So unaweza ukanikomentia hapo.
Mimi nimekutumia namba.
Unaweza ukanikomentia yapi maoni yako juu ya
Sijui inaisha na 48.
usafiri huu ambao uko very comfortable kama nilivyoweza kukuambia.
Pigie labda huko uliko hamna network.
Kiwango cha mtetemo ni kidogo sana. Kiwango cha mtetemo ni kidogo mno.
Breki ikishika ghafla.
Ngoja niangalie hapo kama itazingua.
Yani tuko comfortable.
Kama itazingua
Tuko comfortable sana.
inabidi nitumie kile kikubwa
Kubwa
charger.
chaji kile meno huko ulikuwa hujaingiza.
Ingiza
Unaweza ukaona sehemu za kuwekea mizigo hizi hapa.
kwenye USB.
Inavutia.
Hello.